Mtazamaji wa Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, uhali gani mahala popote pale ulipo, karibu katika Dunia Duara, na kama kawaida siku hii ya leo utakuwa nami nahodha wako kinara Levi Blyden Maira. Kwa upande wa lugha ya alama ni Baraka Kimwaga. Karibu. Tuanza na habari za kitaifa. Rais Samia Suluhu Hassan ameshuhudia utiaji saini wa mikataba ya utekelezaji wa miradi ya maji kwenye miji 28 nchini katika hafla iliyofanyika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Tupate taarifa zaidi.
Viongozi, ndugu wananchi, niseme serikali itaendelea kujenga miradi ya maji katika kila eneo la nchi yetu ili kutimiza utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi ya kuhakikisha kwamba ifikapo 2025 huduma ya maji safi na salama inafikia 85% vijijini na 95% mijini. Na hapa nataka niseme kuna dalili zote kwamba tutaweza, kwa sababu mpaka leo tulipo kwa vijijini tumeshafanya 74%, lakini miradi 1000 inayoendelea vijijini Tanzania nzima itakuja kuchangia 4%. Kwa hiyo mpaka tukifika Juni mwakani tutakuwa tumefika 78%. Tuna miaka mingine mingapi? Miwili ya utekelezaji wa miradi ya maji ambayo itatusogeza kufika 85%. Lakini kwa upande wa miji leo tuko 86.9%, lakini pongeze Dar es Salaam, karibu wanafikia 100%. Nadhani wako kwenye 96, wako kwenye 96. Kwa hiyo kwenye miji tuko 86. Miradi hii itakayosainiwa leo ni 8% na inakwenda kwenye miji. Kwa hiyo tukijumlisha pale tunakwenda kwenye 94.5 by 2023. Tuna miaka mingine miwili ya utekelezaji. Kwa hiyo kwa hakika tutafika au kupita tulikoelekezwa na ilani ya chama chetu. Kuna miji ambayo inajiuliza mbona hatujatajwa, na mji ambao kwa sasa au miji inayojiuliza sana ni miji ya Same na pale Mwanga, kwenye mradi wa Same Mwanga. Kwa sababu nazungumza na Watanzania, niwatie moyo ndugu zangu. Tulikuwa tuna tatizo la kisheria kwenye mradi huu, tumeshalifanyia kazi. Tunakwenda kutatua tatizo la upatikanaji wa fedha, na ikifika mwakani pengine wala isifike, mradi huu nao utakuwa tayari unafanya kazi. Tunahitaji fedha kama bilioni 36 ambao tutakwenda kupekua wapi tunaweza kuzipata. Katibu mkuu yuko hapa ananiona. Na katika miradi mirefu ya siku nyingi inatengenezwa na kusita na kusimama ni Same Mwanga.
Mkuu wa majeshi Tanzania Jenerali Venance Mabeyo amefika Ikulu Zanzibar kumwaga Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi kufuatia kumaliza utumishi wake katika jeshi hilo mwishoni mwa mwezi huu wa Juni. Tupate taarifa zaidi.
Asante sana.
Ukweli usiofichika ni kwamba tumefanya kazi vyema. Kipindi chetu tumefanya mengi tukiwa katika kutekeleza majukumu yetu. Kwa hivyo ushirikiano mlionipa ndio ulioniwezesha kufanya niliyoweza kuyafanya, na kama ilivyo ni kwamba nimekaa mimi muda mrefu sana katika ile wizara, tuseme zaidi ya mawaziri wote waliotangulia, na ushirikiano wenu ulinipa nafasi ya kufanya mengi kwa ajili ya nchi yetu. Kwa hivyo leo umekuja kuniaga, na mimi niseme vile vile kwamba nakutakia kila laheri katika maisha mapya ya kustaafu. Umeitumikia nchi yako kwa miaka mingi kwa heshima kubwa, na tuna kila sababu ya kukutakia kila laheri katika maisha ya kustaafu.
Hivyo nimeona ni vizuri nami nije tena kukuaga, sababu tuliishi pamoja, tulifanya kazi pamoja, umenielekeza kwa karibu sana. Nitoe shukrani Kubwa sana kwamba katika kipindi chote tulichofanya kazi pamoja, na hasa kipindi hiki ambacho nilikuwa nikiongoza Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania, umenisaidia sana na sina budi kutoa shukrani zangu. Sasa Mheshimiwa, mimi nikutakie kila la heri katika kuiongoza Zanzibar na wananchi wake pamoja na familia pamoja. Mwenyezi Mungu awape afya njema ili wanufaike na utumishi wako kwao.
No. Serikali imeahidi kuandaa utaratibu wa kutoa vifungo vya nje kwa makosa madogo madogo ili kupunguza msongamano wa wafungwa pamoja na mahabusu kwenye magereza. Tupate taarifa zaidi.
Akijibu swali bungeni mjini Dodoma, Waziri wa Katiba na Sheria Dr. Damas Ndumbaro amesema ni kweli kuna msongamano wa wafungwa na mahabusu katika magereza nchini na kwamba miongoni mwa mikakati ya kupunguza msongamano huo ni kutumia utaratibu wa parole.
Lengo la mtuhumiwa kujidhamini au kudhaminiwa ni kuhakikisha kwamba anarudi mahakamani kwa tarehe itakayotakiwa. Kwa hivi sasa serikali imejikita katika mpango wa kuweka anwani za makazi. Pindi zoezi hili litakapokamilika, tutakuwa naweza kujua kila mtu anaishi wapi, hivyo kutakuwa na uwezekano wa kujidhamini wenyewe. Kwa hiyo kazi ambayo Mheshimiwa Nape anaifanya ikikamilika pamoja na vitambulisho vya taifa NIDA, itawezesha Watanzania kujidhamini wenyewe, hivyo kupunguza msongamano wa mahabusu ambao watakuwa wako nje. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Katika hatua nyingine, serikali imesema kupanda kwa bei ya vifaa vya viwanda vinavyotumika kuunganisha wananchi umeme kimesababisha kuchelewa kukamilishwa kwa mradi wa umeme hasa maeneo ya vijijini. Naibu Waziri wa Nishati Stephen Byabato ameliambia bunge kuwa kupanda huko kwa bei za vifaa kumechangia kuchelewa kwa miradi na hivyo kusababisha kuendelea kurundika kwa nguzo za umeme katika maeneo mengi.
Vijiji takriban 25 vilivyokuwa vinatekelezwa chini ya mradi wa REA 2 vimekwisha fanyiwa uhakiki ili kujua mapungufu ambayo havijafanyiwa kazi. Marekebisho ya mapungufu yaliyobainika katika vijiji hivyo yatarekebishwa ndani ya miezi mitatu kuanzia mwezi Julai 2022. Kazi hizo zitatekelezwa na mkandarasi MS ETDCO. Mheshimiwa Naibu Spika, mradi wa REA 3 mzunguko wa pili ambao unapeleka umeme katika vijiji 33 vya wilaya ya Rungwe unatarajia kukamilika ifikapo mwezi Disemba 2022. Kwa sasa mkandarasi MS Electrical Transmission Distribution Construction and Maintenance Company Limited anaendelea na kazi ya kupeleka umeme katika vijiji hivyo.
Naibu waziri huyo alikuwa akijibu swali la mbunge wa Mchinga Salma Kikwete. Ikiwa ni mkutano wa 7 katika kikao cha 38 kipindi cha maswali na majibu kilichoendelea leo jijini Dodoma. Mimi ni Mariam Othman, Mlimani TV, elimu kwanza.
Uongozi wa Mamlaka ya Biashara Tanzania TanTrade na wakala mabasi yaendayo haraka wamesaini mkataba wa ushirikiano katika utendaji kazi ili kurahisisha upatikanaji wa huduma ikiwemo usafiri maalum kwenda Sabasaba kunakofanyika maonyesho ya kimataifa ya biashara. Taarifa zaidi na mwandishi wetu.
Ushirikiano huo ambao umepewa baraka na pande zote mbili, yani TanTrade na DART, utajikita kwenye kuimarisha huduma ya mtandao wakati wa maonyesho hayo pamoja na maboresho ya eneo la Sabasaba ambapo Watanzania wanatakiwa kutumia fursa. Domina Madeni ni mwanasheria wa DART na hapa anaeleza.
Zote mbili zinajiandaa kuwa na mahusiano katika maandalizi ya maeneo yafuatayo. Kwanza kabisa, kama ilivyokwisha kusemwa, tutakuwa na mahusiano ya aina mbili. Kuna mahusiano ya muda mfupi na mahusiano ya muda mrefu. Naomba nianze na mahusiano ya muda mfupi. Mahusiano ya muda mfupi ni haya ambayo yanaenda kuanza tarehe 27 mwezi huu wa Juni na yataendelea, lakini kwa kuanzia tunaanza tarehe 27 mwezi Juni hadi tarehe 14 mwezi wa 7. Haya mahusiano ni ya muda mfupi kwa maana kwamba ni utoaji wa huduma ya usafiri kama ilivyokwisha kusemwa na viongozi wangu kutoka katika terminals zilizoainishwa kuleta wateja wasafiri wanaohitaji huduma. Yes. Asante. Yes. Wanaohitaji huduma katika viwanja vya Sabasaba vya maonyesho ya 46.
Hiyo ni muda mfupi kwa sababu tunaanza kuitekeleza tuseme kuanzia wiki moja kuanzia leo. Kwa hiyo ni ya muda mfupi sana. Lakini baada ya hapo tuna mipango endelevu ya kimahusiano ambayo hii ni ya muda mrefu. Tuna mpango wa kuwa na mahusiano katika kuboresha miradi ya pande zote mbili, kwa maana ya mradi wa mabasi yaendayo haraka, lakini kwa maana ya hili eneo la Sabasaba katika kuanzisha kitu tunakiita Transit Oriented Development.
Aidha, kwa upande wake mkurugenzi wa TanTrade amesema kutakuwa na fursa nyingi kwa wafanyabiashara na wananchi kutokana na kuwepo idadi kubwa ya washiriki wa kimataifa.
Na mengine katika maonyesho haya ambayo tungependa muyasikie ni kwamba nchi za kigeni nyingi tayari zimeshathibitisha ushiriki, na mara hii tutakuwa na washiriki wengi wa kigeni, na nafikiri watawazidi washiriki wa wengine ambao wa nyumbani. Kwa hiyo taarifa ya kupokea kwa washiriki hao kila siku zikienda tutakuwa tunawapa, lakini kwa sasa hivi ambao wameshathibitisha ni Marekani, Uingereza, Uturuki, China, Egypt. Egypt imeleta kampuni zaidi ya 67, Pakistani imeleta kampuni zaidi ya 11, Algeria imeleta kampuni zaidi ya 11 pia. Tuna Namibia, tuna na Nigeria. Na Nigeria pia tutakuwa tuna Business Forum, wanaita kongamano la biashara litafanyika, na wameomba tushirikiane nao na sisi tutashirikiana nao. Kwa hiyo katika maonyesho haya tutakuwa tuna kongamano la kibiashara.
Uongozi wa TanTrade na DART ulikutana mwezi Februari mwaka huu na kupanga kushirikiana kwenye kutoa huduma ambapo ndani yake kuna mipango ya utekelezaji wa muda mfupi ambao ni anzilishwaji wa huduma maalum ya mabasi yaendayo haraka katika kuelekea maonyesho ya Sabasaba. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Baraka Kimwaga.
Mtazamaji, kwa nukta hiyo ndivyo tunavyotamatisha Dunia Duara katika siku hii ya leo. Ulikuwa nami kinara nahodha wako Levi Blyden Maira, na katika upande wa lugha ya alama alikuwa ni Baraka Kimwaga. Shukrani sana, endelea kuwa na utazamaji mufti wa vipindi vinavyofuata.